Cha kwanza, mimi ndiye kapteni wa timu ya Hamasa, yaani pale afe beki afe kipa, mpira lazima uingie golini. Nasema tutaua mtu. Itifaki wajiandae, nasema itifaki mjiandae, ama zenu ama zetu, tunaua watu.
Bwana Nduko, Tazama kamera bwana Nduko.
Haya, na wewe Nduko unawaelezeaje watu wa Itifaki na maandalizi ya game ya tarehe 2?
Hizi ni mbwembwe, hizi ni mbwembwe tu. Anazoongea huyu ni mbwembwe tu. Mpira unadunda. Sawa eh?
Sawa, utadunda siku hiyo, utadunda siku hiyo.
Mpira unadunda. Sawa eh?
Mnawaambiaje mashabiki?
Hizi sio chereko chereko chereko. Baba, hizi sio chereko.
Mimi nasema hivi, mashabiki waje kwa wingi, sawa, waje washuhudie goli nyingi kama mvua.
Kwa wingi wapi? Kuja kwa wingi watakuja, lakini
Ndio maana tumekuja na mwamvuli ili kwamba wale ndugu zetu wa Itifaki
Chama.
umeona?
wajiandae kisawasawa.
Mpira anafanya kama hamasa. Kweli? Mpira sio hamasa wewe.
Nifungulie.
Njoo tukufungue. Yaani umeona? Yaani unajua vitu vingine bwana, eh?
Haya,
Mpira sio kama hamasa. Si umeona?
ndio maana tumekuja na mwamvuli ili
Umekuja na mwamvuli nini?
Hongereni sana kwa rekodi bwana huko.
Hebu jifunike kwanza. Yaani kazi yangu mimi ni hii.
sawa, nishikie.
Sasa unakuja kunileta kwenye mpira.
Unajua katika siku zote bosi huwa anashikiwa mwamvuli, sawa.
Nyanyua juu, nyanyua mvuli juu.
Na tumekuja na mwamvuli kusudi kwamba ndugu zetu wa Itifaki wataogelea mvua ya magoli.
Ndio. Madugu. Kama kawa.
Wajiandae ndugu yangu, na kukabidhi mwamvuli mapema,
Asante kwa nipe mimi mwenyewe.
na kukabidhi afe mtu
Ngumi jiwe, ngumi jiwe.
Sawa sawa.
afe beki afe kipa, tunaua watu.
Afe mbwa afe Masai.
Nimemaliza.